Huu ni mwendelezo kutoka sehemu iliyopita ya ushuhuda wa miaka 990 katika ufalme wa giza ya mwinjilisti Olufumilayo Adebayo wa nchini Nigeria. Unaposikiliza ushuhuda huu wa kushangaza, tafadhali hakikisha unabadilisha mwenendo wa maisha yako na kuanza kuyaishi yale yote ya kupasayo utakayojifunza kutoka hapa, kwa sababu kesho haitabiriki, bali milele i karibu nawe mno. Ushuhuda huu umetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kuja kwenye lugha ya Kiswahili naye Emmanuel Mikaeli. Nami ninayesimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunipata YouTube, Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Na hii ni sehemu ya 10. Ukikumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita ya ushuhuda huu nilipoelezea jinsi nilivyokutana na Yesu Kristo na maono niliyoona kuhusu dhiki kuu ya siku za mwisho, nilieleza kuwa dunia yote ilikuwa katika mtafaruku mkubwa na pia jinsi ufalme wa giza ulivyokumbwa na hofu na kuhaha. Sasa katika sehemu hii ninaendelea kukutazamisha tena kwa haraka kuhusu dhiki kuu katika ile siku ya Bwana. Baada ya kuwaambia kile nilichokiona katika njozi, hawakunipa majibu ya kuridhisha, bali walianza kupindisha pindisha uhakika wa kile nilichokishuhudia katika maono yangu ya usiku. Kwa kweli mapepo ni madanganyifu, yamenidanganya siku zote hizi. Hii ilinifanya nifanye maamuzi binafsi na baadaye nikaamua kutafuta ukombozi, kuachana na ufalme wa giza, pamoja na kutafuta wapi nitaenda nikapate neno la Mungu la kweli. Nikiwa natafuta wapi mahali sahihi pa kuabudia, nilitamani kusikia zaidi kuhusu unyakuo, dhiki kuu na siku ya Bwana, haki, utakatifu wa nje na ndani, pamoja na kujitenga na vitu vya kidunia. Ilinichoma moyo sana nilipomuona mchungaji na watumishi wengine wa Mungu kipindi kile, nikiwa na shauku kubwa ya kusikia neno halisi la wokovu wa Mungu wakihubiri bla bla. Mara nyingi niliona wachungaji wakisisitiza kuhusu mafanikio, mali na kubarikiwa kifedha. Walikataa kunihubiri na kunifunza jinsi gani naweza kwenda katika unyakuo. Ni kwa maana gani niziache njia zangu mbaya na kuishi maisha matakatifu? Jinsi gani naweza kufanya marejesho na kuwa rafiki wa Yesu? Kama wewe ni mchungaji au mhubiri wa Injili, tafadhali usidhani kuwa kila mtu umwonaye kanisani kwako anatafuta muujiza wa fedha. Wengine humo kanisani kwako hawana haja ya upenyo wa kifedha au hata muujiza wa aina yoyote, lakini hasa wanatafuta wokovu wa Yesu tu. Wengine wanakuja makusudi kutafuta wokovu kwa sababu wameonja na kuishi katika wingi na starehe yote ya dunia hii, lakini hayo yote hayakuwapatia amani katika maisha. Kwa hiyo usijaribu kukita mahubiri yako katika mafanikio ya kimwili na kubarikiwa tu, kwa sababu wengine wameyatumia mno hayo na sasa wanatafuta amani na tulizo la moyo linalopatikana katika neno la wokovu lisilogushiwa la Mungu. Zaburi ya 119 ule mstari wa 130 unasema, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Walakini kulikuwa na kanisa fulani ambalo watu wengi walidai kuwa lilihubiri ujumbe wa wokovu, lakini nilipofika pale ilikuwa ni yale yale tu. Walikuwa wanahubiri kuhusu uponyaji, miujiza, baraka na kuolewa pamoja na mafundisho ya kifedha. Hii ilinifanya nigaili kutafuta kanisa nitakapofundishwa neno la kweli, kwa sababu wote niliona wanafanana tu. Wote niliona wana mlengo wa mafundisho ya mafanikio ya kimwili tu. Baadaye niliamua kwa hali na mali kusaka mafundisho ya neno halisi la Mungu kwa kuzunguka katika magari ya usafiri wa umma yaitwayo Molue kule magharibi mwa Nigeria, Pengine labda nitamwona mtu wa Deeper Christian Life Ministry Church akihubiri Injili kwenye basi. Wakati ule, kila ulipopanda usafiri wa umma, uliona mtu wa Deeper Christian Life akihubiri Injili ya wokovu. Kwa hiyo kama wewe ni mshirika wa Deeper Christian Life, ukiwa unasikiliza ushuhuda huu, inaweza ikakutia moyo kufahamu kuwa ufalme wa giza uliwaogopeni sana wakati ule, tofauti na sasa. Zamani mlikuwa mnatoka kama nzige na kwenda mtaani kama upepo wa kisulisuli mkihubiri Injili, tofauti na sasa. Zamani utakatifu wenu na mafundisho yenu yasiyochanganywa na maji yalitikisa ufalme wa giza. Ufalme wa giza ulitetemeka kwa sababu ya bidii, ustahimili na upendo wenu mkihubiri Injili halisi ukilinganisha na sasa. Tafadhali msimruhusu shetani kuwashinda na kuwatawala katika juhudi yenu ya kuhubiri Injili akiwanyamazisha. Rudini katika msingi wenu, utwaeni tena utukufu wenu mlioupoteza, nguvu zenu na ujasiri. Hebu ngoja nieleze kidogo hapa nini maana ya Deeper Life. Hakuna kitu kama Deeper Life ikiwa neno la Mungu si deep, yani kama haliwi kwa kina. Deeper Life inamaanisha kuzama zaidi katika neno la Mungu. Hii inamaanisha kuwa Deeper Christian Life Ministry Church ilianzishwa juu ya msingi wa Mungu. Na kama wewe ni mshirika wa Deeper Christian Life Church na hauhubiri Injili, wewe ni mwenda wazimu. Japo sina maana ya kukutukana, lakini hivyo ndivyo ulivyo. Acha niwe muwazi. Ni heri ukaondoka katika hilo kanisa ukajiunga na kanisa jingine lililovuguvugu kama ambavyo mmekuwa. Kama wewe ni mshirika wa Deeper Christian Life Church na hauhubiri Injili, wewe ni mwenda wazimu, kwa sababu huendi kwa mujibu wa misingi iliyoanzishwa na Mchungaji William F. Kumuyi. Wajibu wa msingi wa kila mshirika wa Deeper Life Church ilikuwa ni kuamka kila uchao na kuhakikisha anahubiri Injili. Hii ndiyo maana mnaitwa Deeper Life. Makanisa mengine ya Kipentekoste yako deeper, yaani yamezama katika miujiza, kubarikiwa kifedha, kupata upenyo na mafundisho mengine yenye mguso wa mwilini. Lakini ninyi ni wa pekee. Hamshughulishwi na hayo yasiyoweza kumwokoa mtu na jehanamu. Umezama katika wokovu wa kweli. Unatakiwa kuviachilia vipawa vya Mungu vilivyo ndani yako ili usiikose mbingu. Mshirika wa Deeper Christian Life asiyeleta watu kwa Yesu, huyo amekufa kiroho. Ninafunua kile ninachokijua kuwahusu na ninakuonya, maana siku zile ndiwe pekee ulikuwa tumaini langu, kwa sababu ulikuwa unahubiri neno la kweli. Na kila nilipotoka nilikutana na mshirika wa Deeper Christian Life kwenye basi akihubiri Injili. Kila kipeperushi walichokigawa mtaani nilikichukua na nikakitunza vizuri mkononi mwangu kama hazina njema, na nikakisoma kwa moyo wote. Kuna watu wengi leo wanatafuta wokovu wa neno la Mungu. Wanatazamia kuona mtu kama wewe ukihubiri ndani ya gari. Lakini kwa bahati mbaya leo hii, tafadhali uniwie radhi, naweza kushuhudia kuwa ile shauku yako ya kuhubiri Injili imeondoka. Leo pia naona watu wengi wakihubiri ndani ya basi, lakini wengi wao wanahubiri kuhusu uponyaji na mafanikio ya kimwili. Hutakiwi kuhubiri kuhusu miujiza kwenye mabasi, ila wokovu, na mwishoni ndipo unaweza kuhitimisha na maombezi ya uponyaji na kufunguliwa, yani miujiza, kama Mungu anataka kudhihirisha nguvu zake. Lakini ujumbe wa wokovu unatakiwa kuwa kipaumbele cha kwanza. Kuhubiri miujiza ndani ya usafiri wa umma haikubariki. Na hata wengine wanaenda mbele zaidi na kukusanya sadaka kwenye basi wamalizapo kuhubiri. Kwenye basi sio kanisani kwako udai sadaka. Lakini kama mtu akitaka kwa kuguswa kwake mwenyewe kukubariki na akubariki, lakini sio kuanza kukusanya pesa kwa watu wasio kanisa. Mpendwa, kama unafanya biashara kama hii ya kusikitisha, ujue unamfedhehesha Yesu Kristo bila wewe kujua. Naomba hasira ya Mungu isikuangukie. Acha kukusanya au kuombaomba kwa watu kwenye usafiri, maana ni kumtukanisha Kristo.
Na ni kuufedhehesha mwili wa Kristo pia. Hubiri Injili watu waokolewe na mauti. Mungu yule ambaye haniachi mimi katika uhitaji wangu wa mkate wa siku atakutana na mahitaji yako. Na hii ndiyo maana mtu anapohubiri Injili kwenye basi, watu wanamwona hana lolote zaidi ya kutafuta njia ya kuomba hela tu, na tayari akili yao haitakuwa tayari kusikiliza anachokisema. Wahubiri wa Injili zamani hawakuwa wanaomba hela kwa watu walipomaliza kuhubiri. Ni watu wenyewe waliguswa kuwapa, au walimwambia mkusanya nauli asimuombe nauli mhubiri. Basi ndivyo nilivyotamani kupata mabasi kutafuta kusikia Injili ya kweli. Kwa siku moja pekee niliweza kupanda magari 6 ili kusikia neno la Mungu, nikiwa naendelea kutafuta kweli na shauku. Walakini katika hicho kipindi cha shauku ya kweli ya neno la Mungu, nguvu za kichawi zilikuwa bado zimo mwilini mwangu, kwa sababu nilikuwa bado sijajisalimisha kikamilifu kwa neno la Mungu. Nilikuwa nahudhuria kanisani, lakini pia mara moja moja nilikuwa nahudhuria mikutano kule katika ufalme wa giza kwa sababu ya kile nilichokiona katika yale maono. Niliona kwamba hawa ni waongo, walikuwa wamenidanganya. Kumbe kuna ufalme mwingine wenye nguvu kuliko wao. Kumbe kuna ufalme wenye nguvu na utawala juu ya falme zote. Mwaka mmoja baadaye, baada ya maono yangu ya tatu ya dhiki kuu na siku ya mwisho, niliona maono mengine. Katika haya maono ya nne, niliona mambo ya kutisha na kuogofya zaidi. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita. Ndiyo, nakubali, kweli hizi zitapita. Mathayo 24:2 inasema, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Malaki 4:1 pia inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Mwisho wa kunukuu. Katika maono yangu ya mwisho niliona dunia yote ikiyeyuka. Kilikuwa ni kitendo cha kutisha kuangalia. Ghafla dunia yote iliganda, kila kitu kilisimama, hata wanadamu na wanyama wote waliganda. Hakukusikika hata sauti ya upepo. Kila kitu kilisimama. Ghafla nikaona moto kama kisulisuli ukishuka kutoka mbinguni na mwingine ukaripuka kutoka katika uso wa dunia. Dunia itafumuka kwa kishindo kikuu. Moto utakula na kuteketeza kila kiumbe. Niliona kile kisulisuli cha moto kikikimbia kwa kasi kukiteketeza kila kiumbe katika uso wa dunia. Ninaposema dunia iliyeyuka, si kwamba ilikuwa inayeyuka kuwa kimiminika au majivu, la, bali ilikuwa inayeyuka na kuwa utupu. Nilikuwa naangalia haya maono, kila kitu kilikuwa kimeganda pale pale. Lakini katika haya maono, mimi nilipewa neema ya kujongea. Nilikuwa nakimbia kwa kasi kadri niwezavyo kuokoa maisha yangu, kwa kuwa dunia yote ilikuwa inayeyuka kwa kasi kwa kisulisuli cha moto. Nilikuwa katika hofu kubwa nikiwa nakimbia. Ghafla niliona nyumba kwa mbali, na lengo langu lilikuwa haraka niingie humo, kwa sababu ilikuwa inaonekana ilikuwa kwa usalama na faraja kwa watu. Ilikuwa hatua chache tu kufikia ile nyumba. Nilisikia sauti yenye utukufu ikitokea kati kati ya hiyo nyumba. Na pia nilimwona mchungaji Jeji Olowolafe, mchungaji aliyenihubiri kanisani kuhusu nyakuo miaka ya nyuma. Hawa watu humo ndani walikuwa na furaha wakimshukuru Mungu kwa wokovu kupitia damu ya Yesu Kristo. Walakini nilipokuwa nikikimbia kwenda kuingia kwenye ile nyumba, nilipiga kelele nikiita jina la yule mchungaji, nikimwita anisaidie. Lakini alikataa akajibu, hapana, siwezi kukusaidia kwa sababu unapenda dunia. Nikamwambia, la, sipendi dunia, Tafadhali nisaidie, nisaidie, nipo tayari kumtumikia Mungu. Kisha aliniuliza, una uhakika? Nikajibu, ndiyo, nina uhakika. Nilikuwa mbio kwenda kuingia kwa sababu moto ulikuwa karibu tu, lakini kwa neema nilipoupiga mlango ukafunguka, na hivyo ndivyo niliokoka. Nilipoangalia kwa nyuma, niliona kile kisurisuri cha moto kinarudi nyuma na kisha kinapotea. Lakini dunia ilikuwa utupu bila kitu chochote kilichoonekana juu yake. Na baada ya hapo dunia ikazaliwa upya. Soma waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10 ambayo inasema kwamba lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Nchi mpya niliyoiona katika yale maono ilikuwa mpya hakika. Mwonekano wake wa kwanza, majengo, magari, miti, bahari na vitu vingine vyote viliyeyuka. Ufunuo 21:1 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Mwisho wa kunukuu. Kwa kweli sijui ni jinsi gani niyaelezee haya maono ya kutisha ili upate picha halisi ya kile nilichokiona. Mpendwa, kilikuwa ni kitu cha kutisha kuliko picha unayoipata hapa. Ilikuwa ni majuto na huzuni kuu mtu kuipoteza nafsi yake Jehanamu kwa mujibu wa kile nilichokiona. Kama umewahi kuwa katika huzuni katika maisha haya, hesabu kuwa si kitu ukilinganisha na huzuni utayokuwa nayo kama kwa bahati mbaya sana utaangukia katika siku hiyo ya hasira ya Mungu. Naomba usiikose mbingu ndugu, kwa mambo na vitu vya kimwili tu ambavyo ni vya muda mfupi. Kama itakugharimu kuachana na hobi yako ya kujiremba na uzuri, au kama itakugharimu hata ndoa yako, elimu, kazi, starehe na vitu vinavyotazamiwa na watu duniani, au hata uhai wako kwa ajili ya Bwana, ni heri na kushauri ujitoe, uachane na kila kilichochukizwa kwa Bwana ili usiikose mbingu yake. Maana ile hukumu ya Mungu inatisha kama nini. Mathayo 16:25 inasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mpendwa, kama watu wa dunia wakikudhihaki na kukutupia majina yote ya kejeli kwa sababu umeamua kushikamana na kuambatana na utakatifu, tafadhali usiudhiwe ukajiona mnyonge. Kinyume chake ufurahi, umshukuru Mungu kwa neema aliyokupa ukajitenga na dunia. Maana maandiko yanasema, tokeni kati yao, mkatengwe nao, maana hakuna urafiki wowote kati ya nuru na giza. Lakini usipotaka kujitenga na dunia sasa, nakwambia kuna siku inakuja. Siku hiyo utalivuta hilo wigi lako kichwani na kulitupa mbali. Utazing'oa hizo kucha na kope zako za bandia na kuosha hiyo wanja na rangi yako mdomoni. Utakimbia kwenda kuvua hiyo suruali na kuvaa nguo nzuri ipasayo kuvaliwa na jinsia ya kike. Utakimbia kwenda kuvua hiyo nguo yako ya kushika mwili na kukuchora shepu la mwili wako ambayo ulivaa kwenda kuuza mwili wako mtaani, maana biashara matangazo. Suruali iliyokataa kukaa kiunoni inayokufanya utembee kwa kiburi, siku hiyo itapanda ikae kiunoni. Utakimbia saluni ukanyoe kwa adabu, na utazitoa hizo pete zako masikioni za ustaa na utazitupa. Lakini utakuwa umechelewa sana. Lakini pia taarifa nzuri ni kwamba bado una muda sasa wa kufanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi zama ni zama za kujipambanua na kuchagua ni wapi unataka uwe milele. Je, unachagua utakatifu pamoja na Kristo ili uwe milele naye katika ufalme wa Babaye? Au unapenda uovu na machukizo ya shetani ili ukaishi naye milele katika lile ziwa la moto?
Mathayo 7:13-14 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Mwisho wa kunukuu. Ni afadhali ukachagua njia nyembamba itakayokupeleka uzimani, kwa maana njia pana itakupeleka kwenye maangamizi, ambako wengi ndiko walikochagua kuelekea kwa sababu ya mifumo ya maisha na fahari ya dunia hii. Kwa hiyo kama tabia na mienendo yako ni ya kitaua kama Biblia inavyosema, wewe upo katika ile njia nyembamba. Mpendwa katika Kristo, naomba niendelee. Baada ya maono haya ya nne ya kuyeyuka na kupita kwa dunia, niliamua katika akili yangu nikasalimisha maisha yangu kikamilifu kwa Mungu. Baada ya hapo, nilianza kwenda kwenye makanisa kadhaa nikitafuta ukombozi, yani deliverance. Kila mtumishi wa Mungu nilipomweleza shida yangu, alivuta pumzi. Sawa, urudi kesho au juma lijalo. Cha kusikitisha, siku ulioahidiwa mchungaji hutamwona. Mkewe atakwambia kwamba mchungaji kasafiri, lakini nitakuja kugundua kuwa hakutaka kujihusisha na suala langu. Niliendelea katika kanisa jingine. Lakini vile vile baada ya kueleza shida yangu kwa wachungaji, wengine waliweza kujibu, samahani, sidhani kama tunaweza kukusaidia. Niliendelea namna hii bila kupata mtu wa kunifanyia ukombozi. Zaidi ya wachungaji 20 hadi 50 hivi walinikimbia baada ya kusikia historia yangu. Siku moja nikakutana na mtu mmoja wa Mungu anaitwa Baba Iyanu wa Christ Apostolic Church kutoka Abule Egba katika jimbo la Lagos, Nigeria. Baada ya kuelezea matatizo niliyokuwa nayo kwa uaminifu, alijibu, binti yangu, siwezi kukudanganya. Hakuna mchungaji anayeweza kusimama kidete kukufanyia ukombozi kwa sababu madhara yako ni mengi na makubwa. Mungu pekee aweza kukusamehe. Lakini kweli kama kweli umekutana na Yesu Kristo katika maono, huyo Kristo ndiye anayeweza kukusaidia kufanikisha ukombozi wako. Kwa hiyo ushauri wa pekee nitakaokupa ni huu: nenda katika mlima wa maombi na ukae huko mpaka Mungu atakapokukumbuka. Lakini nilimwambia sijui mlima wa maombi wowote. Alinielekeza mlima mmoja wa maombi uliokuwa karibu unaoitwa mlima wa maombi wa Pakoto. Mlima huo upo mkabala na barabara ya Ifo, jimbo la Ogun, Nigeria. Baada ya hapo, haraka nilifanya maandalizi yangu ya muhimu kwa ajili ya safari kuelekea kwenye mlima huo wa maombi. Nilipofika mlimani, nilijitenga na waombaji wengine kwa sababu ya mambo ya nyuma nilivyokatishwa tamaa na wachungaji waliokuwa wakinikimbia. Na pia nilificha matatizo yangu. Sikutaka kumwambia mtu kule mlimani juu ya matatizo niliyokuwa nayo kwa sababu sikutaka wanifukuze katika mlima wa maombi. Nikawa natafuta msaada wa ukombozi. Nilipoteza kila kitu. Ufalme wa giza ulinishambulia vikali kwa sababu walihisi nia yangu ya kujisalimisha kwa Yesu na shauku yangu ya kutafuta ukombozi kutoka katika nguvu zangu za giza nilizokuwa nimefungwa mwilini mwangu. Nilipigika kabisa kifedha, nikawapo tu sina tumaini katika maisha. Hata hivyo, baada ya kufika katika mlima wa maombi wa Pakoto, nilikuwa na kama naira 15 ambayo ni sawa na dola za Kimarekani senti 36 hivi, na mtoto wangu. Ndiyo, nilikuwa na mtoto wa kike kipindi hicho. Nilianza maombi yangu ya kufunga. Nilikuwa nafanya aina ya maombi yanaitwa maombi meupe. Maombi meupe na maanisha nilikula chakula kisichokuwa na pilipili, chumvi wala mafuta kwa siku kadhaa. Nilimsubiri Bwana kwa takribani miezi 6 nikiwa nafanya maombi meupe. Bado katika huo muda wote sikupata maono yoyote wala ufunuo wowote au hata ndoto yoyote kuonesha kwamba Bwana yu pamoja nami. Badala yake nilikuwa na mashambulizi ya mapepo.
Mapepo waliweka vizuizi katika baraka zangu ili niteseke na nizidi kuwa dhaifu. Wakati mwingine katika ndoto nilijiona nimesimama katika mlima mrefu na ghafla adui alitokea akanisukuma chini. Wakati mwingine nilijiona nimechukuliwa na mafuriko makubwa ya maji ya moto. Wakati mwingine katika ndoto niliona paka mkubwa katika kimo cha binadamu, mrefu kunizidi, akishindana nami katika mieleka, na nilipoamka asubuhi niligundua alama nyingi mwilini mwangu, lakini bado nilificha, sikutaka kumwambia mtu yeyote. Wakati mwingine katika ndoto nilijiona uchi, sina nguo, nimepigwa vibaya na ninapakia pilipili nyekundu. Nikiwa Pakoto, mlima wa maombi, nilipigika kwa kweli kwa hali ngumu ya maisha bila msaada. Nilivaa nguo moja ile ile kwa miaka 3.5 na hakukuwa na mtu wa kunipa msaada wa nguo. Nilikuwa katika umaskini wa kutupa na hali ngumu. Kufua ilibidi nivae blauzi nifue nguo ya chini. Ilinibidi nichuchumae au nibaki chini mpaka ile nguo ya chini ikauke. Vile vile kufua blauzi ilinibidi kuvaa tu nguo ya chini, nikajificha kujistiri mpaka blauzi ikauke. Ndiyo, nilijua kuwa alikuwa anaelewa na kuona magumu niliyokuwa napitia. Mungu aliruhusu nipitie hayo majaribu yote kwa sababu kunapokuwapo na msaada, kunakuwa na uwezekano wa kuweza kuharibika kwa udanganyifu wa kipepo. Nadhani Mungu kwa makusudi aliacha nipitie katika fadhaa, nisitafute msaada kwa watu ili niwe na nguvu katika kuomba na niwe na bidii kumtafuta. Mpendwa, pengine umeitwa na Mungu na ghafla kila mtu akakuacha, akajitenga nawe. Mpendwa, usiogope. Hiyo ina maana upo katika kozi ya Mungu. Mungu hajafa wala hajawa kiziwi wala kipofu. Anasikia, anaona kila unachopitia. Bado hata kama Mungu anakataa kukupatia mahitaji yako, hakuna maombi unayoweza kuomba yatakayomshawishi abadili mawazo. Kwa hiyo kwa miezi 6 mbingu zilikuwa kimya. Niliomba na kuomba, lakini hakuna jibu lolote. Hakuna maono kutoka kwa Mungu wala msaada wowote uliokuja. Lakini pamoja na hivyo nilijisemea, hata kama hataki kusikiliza kuomba na kuishi kwangu, bora nife niungane naye mbinguni. Wakati nikiwa katika mlima wa maombi, nilikuwa mtupu wa mahitaji bila wa kunisaidia. Kwa nyakati fulani, baadhi ya watumishi wa Mungu wakagundua nilikuwa na shida. Walinipa mashutumu tu, lakini juu ya yote Mungu alinipa neema kuvumilia na kustahimili mateso yote. Baada ya miezi 6 baadaye, Yesu Kristo akanitokea tena kwa huruma, akanifunulia mambo ya siri. Alinionyesha nguvu za giza zilizokuwa mwilini mwangu ambazo nilikuwa nimefichwa, sikuzijua. Lakini pia alinifundisha juu ya aina ya maombi ya kuomba dhidi ya hizo nguvu za giza. Alinielekeza nianze maombi juma fulani na niombe dhidi ya nguvu za giza, yani uchawi, zilizokuwa zimewekwa katika ubongo wangu, ulimi, macho, kwapani na sehemu mbalimbali za mwili wangu ambazo sikufahamu chochote kuwa zipo mwilini mwangu. Alifunua kila siri kunihusu, ikiwa pamoja na mfumo wangu wa damu, na taratibu ukombozi ukaanza kufanyika. Hakuna mtu aliyeniwekea mkono au aliyenifanyia huduma ya ukombozi, yani deliverance, isipokuwa Mungu mwenyewe kwa kunielekeza nini nifanye au niombeje. Ninamshukuru sana Mungu. Baadaye Yesu aliniambia anataka kunitumia katika kazi ya umisheni. Lakini katika kudadisi nilikuwa nashangaa, lakini sijasoma mimi. Niliacha shule darasa la 4 nikiwa nasoma shule. Ilikuwa shule ya msingi Mathori iliyopo Mashini katika jimbo la Lagos, Nigeria. Nitawezaje kumtumikia Mungu katika hii hali? Basi niliamua kujiunga na chuo cha Biblia, lakini Bwana alinikataza. Aliniambia nisijiunge na chuo chochote cha Biblia nisije nikanajisiwa huko. Pia alinikumbusha nilivyokuwa na vinajisi hivyo vyuo vya Biblia na jinsi nilivyoanzisha baadhi yake nikiwa bado natumikia katika ufalme wa giza.
Maana wakati wa sherehe za mahafali yao, mengi ya mafuta yaliyotumika kuwaweka wakfu wahitimu yalikuwa yamenajisiwa kwa sababu yalikuwa ni mafuta tuliyoyatumia kuwaanzisha watu katika uchawi. Kwa hiyo ninaelewa vizuri siri ya hayo mafuta. Pia alitoa orodha ya vyuo vya Biblia vya kishetani na akaniagiza nijiepushe navyo. Hata kile chuo nilichojaribu kujiunga nacho kilikuwa kinamilikiwa na mmoja wa mawakala wa shetani. Japo nilidhani kinamilikiwa na Mungu, lakini aliniambia kilianzishwa na wakala wa shetani. Hii ilinifanya kuogopa, nikawa na hofu kuingia katika chuo chochote cha Biblia. Japokuwa kuna vyuo halisi vya Biblia pia, lakini utawajuaje wahutubi wa hivyo vyuo? Kweli kuna baadhi ya vyuo vya Biblia vya ukweli, lakini waliajiri bila kujua mawakala waliotumwa kutoka katika ufalme wa giza kama wahubiri wake, na unajisi unaendelea kama kawaida kwa watumishi wanaoenda kusoma katika vyuo hivyo. Naomba Mungu amharibu kila wakala wa shetani katika vyuo vya kweli vya Biblia na watoke katika vyuo hivyo ili watoto na watumishi wa kweli wa Mungu wasinajisiwe katika jina la Yesu. Bwana alinizuia kujiunga na chuo chochote cha Biblia. Badala yake akanitaka nitulie, na katika wakati ufaao atanitumia mwalimu atakayenifundisha. Baada ya Bwana kuniagiza hivi, niliendelea na kufunga na kuomba kila siku. Hata kama nimeamua sifungi, hakukuwa na hela ya kula, kitu kilichonifanya nibadilike na kuwa omba omba. Nilikuwa nasimama kwenye kituo cha basi kuomba nisaidiwe chochote. Kabla sijanunua kifaa cha kipaza sauti, yani megaphone na betri, na kuanza kuhubiri Injili pamoja na kuchapisha vipeperushi. Zaidi ya yote, sikuwa naona aibu. Mpendwa, kama unaona aibu unapokuwa katika mapito na hali ngumu, basi huwezi ukajinasua katika ufalme na mkono wa shetani, kwa sababu baraka za uongo ulizokuwa ukizifurahia ulipokuwa duniani itabidi uzitafute tu, kama huwezi kuvumilia fedheha unapojaribiwa. Lakini kama umedhamiria kweli kuokoka na kujitenga na dunia na mambo yake yote, Mungu hata kuruhusu kuendelea kutumia baraka za dunia ambazo ni ubatili, uchanganye na utakatifu wake. Atahakikisha umeondoa takataka zote za dunia na umetoka chini hadi katika neema yake. Kwa hiyo, kwa wakati wote huo, Mungu amerejesha kila kitu katika maisha yangu na amenibariki sana sana. Kwa wakati huo nilikuwa nikimtumikia Mungu katika amani na utoshelevu wa moyo. Hivi leo Mungu amenibariki vya ajabu. Nina nyumba yangu mwenyewe, gari na sipungukiwi kitu ambacho Mungu hawezi kunipa bila hata kutapeli au kumwibia mtu. Watu waliniamini na sidanganyi ili nipate kitu kwako. Hata kama una mabilioni ya pesa hainishughulishi. Sishinikizi watu watoe fungu la 10 ili nipate pesa, au siendi nikashawishi washirika wa makanisa mengine wahamie kanisani kwangu kwa sababu eti wana pesa. Mungu alinipa rehema na neema. Ndiye aliyegusa moyo wangu akanibadilisha nisidanganye na kutapeli watu. Daima namshukuru Mungu, walakini sisemi ya kwamba ni mkamilifu au mtakatifu sana zaidi ya watu wengine, bali hakikisha unatafuta utakatifu na haki katika maisha yako. Baada ya siku kadhaa, Bwana alinielekeza niende nikanunue viti vya plastiki kwa sababu anataka kuniletea mwalimu. Siku moja nikiwa katika shughuli fulani huko huko katika mlima wa maombi, mwanaume mmoja akaja kule mlimani akiwa na gari aina ya Mercedes Benz nyeupe. Aliposhuka kwenye gari, nikamwona alikuwa amevaa nguo nyeupe yenye kumetameta na nywele zake nyeupe pe. Alinifuata na kusema, "Mimi ni mwalimu wako. Toa daftari yako na kuandika, maana mimi nimekuja ndiye chuo chako cha Biblia." Nilikuwa tayari nimekwisha kuambiwa niandae daftari la kuandika. Hivyo ndivyo alivyoanza kunifundisha tukiwa tumekaa chini ya mti wa bamboo uliokuwa pembezoni mwa mlima. Lakini kwa mshangao sikujua wala kufikiri kuwa watu hawakujua kilichokuwa kinaendelea, hawakumuona yule mtu.
Nilijua wote walijua na walimuona kila alipokuja kunifundisha. Lakini baadaye ndipo niligundua kuwa kila alipokuja hakuna mtu aliyesalimiana naye isipokuwa mimi pekee. Baadaye nilikuja kugundua kuwa hakuwa mtu wa kawaida. Alinipa mlolongo wa masomo. Baadhi ya masomo yalikuwa na vichwa vya habari vifuatavyo. 1. Mungu hatafuti askari asiye tayari. Namba 2, Mungu anatafuta kwa hali na mali watendakazi kwa sababu mavuno ni machache. Niliposikia hilo somo namba 2 nikasema, lakini mwalimu, hiyo mbona haishabihiani na maandiko? Maana maandiko yanasema mavuno ni mengi ila watendakazi ni wachache, kwa mujibu wa Luka 10:2 ambayo inasema, akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana na mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kisha alijibu, ndiyo, upo sawa, kwa sababu siku hizo walikuwa tayari kuijua kweli, lakini wahubiri walikuwa wachache. Lakini siku hizi wafanyakazi ni wengi, lakini hawahubiri kweli. Kwa hiyo ni wachache tu kati ya wafanyakazi wengi wanaohubiri na kufundisha neno la Mungu kanisani wanaohubiri kweli. Kwa hiyo mavuno ni machache licha ya kuwapo wahubiri wengi leo, lakini nafsi zinazoingia mbinguni ni chache mno. Licha ya kuwapo wahubiri wengi leo ukilinganisha na kipindi hicho, lakini nafsi zinazoshuka kuzimu ni nyingi mno. Leo hii makanisa ni mengi, lakini bado nafsi zinazoingia mbinguni ni chache mno kwa sababu ya uhaba wa kweli. Na kutuma kama kondoo, basi usiende kuiga wanayofanya au usiende kuungana nao. Wewe hubiri kweli ya neno la Mungu na ulenge kuvuna nafsi za watu waende mbinguni. Alinifundisha masomo mengi, na kwa neema ya pekee ya Mungu nimefungua na ninaendesha shule ya theolojia. Na haya mafundisho ndiyo tunayotoa katika shule yetu ya theolojia. Shule inaitwa Taasisi ya Biblia ya Mavuno. Wengi wa wahitimu katika taasisi yetu ni maaskofu leo, na utukufu wote na shukurani Mungu ndiye anayestahili kwa kazi kubwa aliyoifanya kupitia chuo chetu cha Biblia. Mpendwa, japo theolojia ni njema, lakini kuna tawi la theolojia inachochea ghadhabu ya Mungu kama utalifuata hilo tawi, kwa maana kicho cha Mungu kitaondoka kwako. Tafadhali shikamana na Biblia yako zaidi kuliko kujenga imani yako juu ya yale unayofundishwa katika vyuo vya theolojia. Hii ndiyo sababu baada ya kujiingiza sana katika theolojia, utawaona wanarudia matapishi yao. Wanamrudia tena shetani, wanaanza kuzini na kujichafua na uovu mwingine mwingi. Hii ni kwa sababu ya sumu iliyochomekwa katika mafundisho ya theolojia, yani stori za historia ya Biblia na mafundisho mengine yasiyotija yanayofundishwa katika idara mbalimbali za vyuo vya Biblia, yanatengeneza sumu inayodhuru watu wengi wanaojifunza theolojia. Ni afadhali ukajitoa katika karama za Roho Mtakatifu, bora ukajielekeza katika kufunga na kuomba pamoja na kujituma katika utakatifu na haki, kwa sababu Mungu si kinyago. Ninaomba Mwenyezi Mungu akusaidie na pia akupe Roho wake Mtakatifu akusaidie upate kumjua zaidi ya wale walioenda chuo cha Biblia katika jina la Yesu. Sema amina. Na sasa kama nilivyokuahidi hapo awali, naomba nikueleze kuhusu sera ya malipo bila taslim. Sera ya malipo bila taslim, hii ina maana gani hasa? Hebu kaa nami nikueleze kuhusu suala hili. Na kuhusiana na suala hilo nitakueleza kwa undani zaidi katika sehemu inayofuata. Tafadhali sana usikose katika hiyo sehemu ambayo inafuata, ambayo pia ndo itakuwa sehemu ya mwisho kabisa ya ushuhuda huu, ushuhuda wa miaka 990 katika ufalme wa giza. Asante kwa kufuatilia na usikose katika hiyo sehemu ya mwisho. Lakini pia nikukumbushe kusambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo. Hebu sambaza kwa wengine, nina hakika utabarikiwa sana.